Mheshimiwa Amsabi Jeremia Mrimi atafuatiwa na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga. Muda wetu ukiruhusu atafuatiwa na Ali Anyigulile Jumbe Mlagila.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii ya kuchangia katika bajeti ya serikali ya mwaka 2021/22. Awali ya yote nimpongeze sana sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuijenga nchi yetu na kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika moja ya hotuba zake Mwalimu Julius Nyerere mwaka 1962 alisema, "To build this country we have to make many changes, and to change it we must be willing to try what is new." Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza sana sana Wizara ya Fedha, wamekuja na mambo mengi mapya. Bajeti yetu kwa mwaka wa jana kutoka trilioni 34 sasa trilioni 36, hongereni sana. Lakini kuna mabadiliko mengi tumeyaona, wamekuja na mapendekezo mengi mazuri, na mimi naamini kama Waingereza wanavyosema, where there is a will there is a way. Kwa hiyo kazi yetu sisi wabunge ni kuwachangia, kuonesha njia, ni kuwashauri. Nimeona baadhi yetu wakiwa na wasiwasi. Mimi naamini tunaenda kufanikisha bajeti hii na nadhani yawezekana tukavuka hata lengo hili endapo wizara itaenda kuwekeza vizuri katika mambo yafuatayo. Moja, Wizara ya Fedha tunaishauri sana. Nimeona katika bajeti hii bajeti kwa maana ya kiasi gani cha fedha kimetengwa katika research and development bado ni kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimejaribu sana kuzisoma nchi za China, nchi za Taiwan, South Korea, nchi za Israel. Nchi hizi zinaenda kwa kasi kubwa. Lakini siri pekee ambayo wameifanya leo, ukiangalia China, kila mahali tunanunua vitu vyao, kila kitu tunanunua China, vitu vingi tunanunua China, na uchumi wao unapaa sana. Lakini China kwa miaka 10 iliyopita, kila mwaka katika bajeti yao wanatumia zaidi ya dola bilioni 380 katika research and development. Hatuwezi kufanya maajabu katika kuzalisha ajira nyingi kama uwekezaji wetu katika research and development bado ni kidogo. Taiwan, South Korea kila mwaka wanatumia zaidi ya 3% ya GDP yao katika utafiti. Nchi ya Israeli kila mwaka inatumia zaidi ya 4% katika research and development. Leo nchi ya Israeli ni nchi ambayo inazalisha ajira nyingi pamoja na makampuni mengi, ni ya pili baada ya Marekani, na hii ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa katika research and development. Leo tuna vijana wengi wanamaliza vyuo, kuna Watanzania wengi katika private sector wanahitaji kufanya vizuri, lakini ni kwa sababu hatujawekeza sana katika research and development. Tax base yetu bado ni ndogo. Mimi naamini tukiwekeza sana katika research and development, tukawekeza kwa kiasi kikubwa, investment spending yetu ikiwa kubwa katika research and development, lazima tax base yetu itaongezeka, na kwa miaka hii na ijayo lazima pato letu litaongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili, lazima hizi sekta tatu, kilimo, viwanda na biashara ya huduma, lazima tufanye uwekezaji mkubwa sana. Investment spending katika sekta hizi tatu itakuwa ni tiketi pekee ya kuiondoa Tanzania katika umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, leo kilimo chetu uwekezaji ni mdogo sana. Uwekezaji katika kutafuta masoko, uwekezaji katika kuwatrain wakulima, uwekezaji katika mitaji bado ni mdogo. Tunaiomba sana wizara iangalie kila namna kupata fedha kwa ajili ya kuwekeza zaidi katika eneo hili la kilimo, viwanda pamoja na biashara ya huduma, hasa ile ya utalii. Na uwekezaji katika sekta hizi tatu utatutoa katika umaskini kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, Sekta hizi tatu zinaweza kuzalisha ajira nyingi sana, na kwa sababu hiyo tutakuwa tumeongeza tax base kubwa sana katika nchi. Lakini jambo la pili, sekta hizi tatu ndizo sekta zinazoweza kutusaidia kuongeza sana mauzo ya nje. Lakini sekta hizi tatu tukiwekeza vizuri zitatusaidia kuondoa sana inflation katika uchumi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana wizara iwekeze sana katika viwanda. Tutoe sana fedha za kutosha, tuwekeze mazingira mazuri ya kutosha kusapoti ukuaji wa viwanda ili tuongeze ajira kwa vijana wengi ambao sasa wamehitimu na wako willing kuweza kuchangia katika uchumi wetu. Tunaangalia sekta ya miundombinu, miundombinu inayosapoti utalii bado inasikitisha sana. Ukienda maeneo ambayo tuna potential kubwa ya utalii, lakini bado miundombinu ya barabara ni shida. Miundombinu ya viwanja vya ndege ni shida. Leo ukienda upande wa magharibi wa Serengeti, watu wengi wanahitaji kuwekeza, lakini bado ujenzi wa barabara unasuasua. Tunaendelea kupoteza pato kubwa la taifa. Kwa hiyo niombe sana wizara, twende sasa na priority. Watu hawashindwi kwa sababu hawana uwezo. Tunashindwa wakati mwingine kwa sababu ya vipaumbele visivyokuwa sahihi. Tukiongeza uwekezaji katika sekta hizi, ni lazima tutaenda kuongeza tax base yetu. Hivyo ni lazima mapato yetu yatashuti, tunaweza tukafikia huko mbele hata kudouble hii bajeti ya trilioni 36. Rais katika hotuba yake, wizara mbalimbali zimeahidi mambo mengi makubwa. Na hapo na sisi tumeona wote wabunge wakiripoti changamoto nyingi zilizo katika majimbo. Tunaweza kufikia hili kama tutaongeza tax base tukakusanya mapato makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tukiangalia sekta ya utalii, utangazaji bado ni mdogo. Investment yetu katika marketing ya tourism bado ni ndogo. Sasa niombe sana wizara iende kuona namna gani tunaongeza uwekezaji katika matangazo katika vivutio vyetu tulivyonavyo. Kuweza kufanikiwa sana katika tourism sio function ya kuwa na rasilimali nyingi kwa maana ya vivutio vingi, ila ni function ya good marketing, na hii itatokana na uwekezaji mkubwa wa fedha katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana Wizara ya Fedha katika bajeti hii ione kila namna inavyowezekana, kila mahali tunapoweza kupata fedha tuwekeze sana katika kuendeleza VETA pamoja na elimu ya ufundi nchini. Hawa ndio wanaweza wakatusaidia katika kuzalisha ajira nyingi, tukaongeza tax base na tukaweza kukusanya fedha nyingi. Baada ya kusema haya na Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, ninaunga mkono hoja. Asante.